Mtoro TV.
Qala Allahu ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda faman shahida minkum ash-shahra falyasum ila akhir alaya. Mashara alhadirin, kama alivyosema Samahat Mufti, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kufunga. Mungu hakusema Ramadhani ni kufungiwa tu, lakini asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Qurani. Qurani iliteremka usiku mmoja, lakini Mwenyezi Mungu asherehekea mwezi mzima wa Ramadhani. Mashekhe zetu wameweka kaida ya Qurani kwa sababu Mungu ndivyo atakavyo. Hakuna Ramadhani bila ya Qurani. Qurani ni lazima isomwe. Swaumu si lazima ufunge. Kuna wengine ni wagonjwa, wananyudhuru, wala madawa wala hiki, lakini Qurani haina udhuru. Kwa hivyo sisi twasherehekea Qurani. Jana nilikuja hapa maksudi, sikutaka kumwambia Kimbele kwa sababu mimi sitaki kuwa mshumaa. Mshumaa huwa wajiwaka wenyewe wajimaliza. Nimekuja nipate kusikia tafsiri. Bakhti tulionayo ni kubwa sana, kumpata mtu ambaye kwamba ametukua tafsiri kwenye vifua vya wanazuoni nyuma. Laisa alilmu bidafatir, elimu haiko kwenye madaftari, walakin alilmu fi suduri rijali, elimu iko kwenye vifua vya mijana dume. Mufti wetu huyu safari yake ni ndefu, ameketi na watu, amepokea kwa watu. Kwa hivyo yale ayasemayo si masala ya kitabu kimoja au kitabu kingine, hata huwezi kuona kwenye vitabu, kwa sababu ameketi na watu wakampa naklan, wakampa yale walionayo, ikiwa ni Sheikh Ahmed bin Juma, ikiwa ni Said Ali Badawi, ikiwa. Kwa hivyo analojisema si kwamba ni elimu za magazetini, ni elimu ambayo kwamba ameipokea. Kwa hivyo tukipata nafasi namna hii ya watu kama hawa, huwa sisi ni lazima tuje na sisi tusikize. Ndio maana mimi sikumwambia, nikija pale anaambia tusome, anaambia haiwezekani. Akanambia lazima nivunje safari leo nisomeshe. Kwa hivyo amri ni yake, huyu ni mzee wetu, tumevunja safari. Ameniuliza sema utakacho, naambia siwezi kusema nitakacho, ni wewe utoi mwongozo, lakini hakutaka kunipa mwongozo. Nikasema kwamba nianze na tafsiri Pale alipokoma. Lakini sasa hivi nimeona kwamba ametilia mkazo kuwafahamisha watu umuhimu wa hili jambo, kwa sababu watu mpaka wafahamishwe kwa nini Qur'ani na kwa nini isiwe ni Qur'ani. Ni lazima iwe ni Qur'ani kwa sababu ndiyo mwongozo wetu, ndiyo manhaji yetu. Bila ya Qur'ani hakuna Uislamu. Mayahudi walipotea kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amesema wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ni matamaniwa tu, hawajui kitabu chao. Na sisi tumekuwa hivyo hivyo. Wa inhum illa yadhunnun. Je, na Waislamu mtaka mkuwe kama Mayahudi? Hasha wakala. Kumewekwa durusi za Qur'ani kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ndio Ramadhani. Mwenyezi Mungu asherehekea ile Qur'ani, kalamun qadimun la yumallu samauhu tanazza, maneno makubwa. Na Muislamu vitu vitatu atakwenda navyo kaburini, na balaa iko kaburini. Wacha huko kwenye kiyama na nini huko, kwenda kupambana na shafaatul udhma huko. Balaa ni kaburini, usiku wa kwanza ule uko kaburini, waulizwa wewe peke yako, waulizwa kitabu chako ni nini wewe. Ikiwa hukukisoma hujui, kitu cha kwanza utaulizwa ni Qur'ani. Qur'anun shafi'un mushaffa, itakutetea kaburini. Ni lazima tuwe na Qur'ani sambamba. Hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa kama Qur'ani. Kitu kingine ni saumu. Asaumu junna, saumu ni kinga, saumu ni kinga, itakukinga wewe kaburini.
Hii ni Mtoro TV.